Hakika ndugu zangu katika iman, kufikiwa na mwezi mtukufu kama huu ni ni'matun adhima tastawjibu shukra limun'imihi subhanahu wa ta'ala. Ni neema kubwa sana Muislamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemkunjulia uhai, kuwa yuko katika afya mzima, akaweza kufikiwa na mausim adhim katika mawasim za mwaka mzima. Ahibati alkiram, kana min sunnati nabiyina sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa ni katika mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam, panapoingiliwa na mwezi wa Ramadhani, kana yubashiru ashabahu biqudumi hadha ash-shahr al-azim, alikuwa akiwapatia bishara njema masahaba ridwanullahi alayhim kwa kufikiriwa na mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, kwa sababu ni mwezi ambao haufanani na miezi mingine, na hili lilikuwa linatambulikana mbele ya wema waliotangulia minas sahabati wa man tabi'ahum biihsanin. Anasema Al-Mualla au Al-Fadl ibn Al-Mualla rahimahullahu ta'ala, kanu yad'una Allah sittata ashhurin an yuballighahum Ramadan, walikuwa wema waliotangulia wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala miezi 6, Allah azza wa jalla awapatie umri na afya awafikishe katika mwezi wa Ramadhani. Wayad'una Allah sittata ashhurin an yataqabbala minhum Ramadan, kisha baada yake wanamuomba Allah jalla wa ala miezi 6 awatakabalie yale mema na mazuri walioyafanya katika taa mbalimbali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usiku wa kwanza unapoingia wa mwezi wa Ramadhani, kama rawa al-Imam At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala fi jami'ihi min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam unapoingia usiku wa kwanza wa Ramadhani alikuwa akiwaambia masahaba, atakum shahru ramadhana au atakum ramadhanu shahrun mubarak, umewaijieni nyinyi mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameubariki ndani yake. Fa fi Ramadhana ahibati alkiram, katika mwezi wa Ramadhani fihi baraka, barakatul waqt wa barakatul amal, kuna baraka ya wakati, kuna baraka ya amal. Al-a'malu tudha'af, amali zinalipwa ujra maradufu kuliko katika masiku mengine. Lidhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba ridwanullahi alayhim, wal khitabu lil umma jami'an, atakum ramadhanu shahrun mubarak, imewajieni nyinyi Ramadhani mwezi uliobarikiwa. Atakum ramadhanu shahrun mubarak, umewaijieni mwezi wa Ramadhani mwezi uliobarikiwa. Faradha Allahu azza wa jalla alaykum siyamah, Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia ndani yake kuufunga. Lidhalika ni ibada kubwa ambayo Muislamu anatakiwa kwanza kuifanya katika mwezi wa Ramadhani, nayo ndiyo min ajili ya kuwekwa huu mwezi ni siyamu hadha ash-shahr al-azim. Malengo makubwa katika mwezi wa Ramadhani na ibada tukufu ambayo Muislamu anatakiwa adumu nayo kwanza ni kutekeleza fardhi ya siyam. Faradha Allahu azza wa jalla alaykum siyamah tufattahu fihi abwabu aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala anafungua milango ya pepo. Watusaffadu fihi abwabu aljahim, na milango ya moto inafungwa. Watusaffadu fihi maradatu shayatin, na wale mashaitani wabaya wanafungwa. Fihi laylatun hiya khairun min alfi shahr, katika mwezi huu kuna usiku mmoja ambao kwamba ni bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurim, yoyote ambaye kwamba ataharamishiwa na atanyimwa khairi ya mwezi huu au usiku huu, fahuwa almahrumu haqqan, huyo ndiye aliyenyimwa. Ndugu zangu katika iman, anasema al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, hadha alhadithu aslun fi jawazi tahni'ati almuslimina ba'dihim ba'dha biqudumi shahri Ramadan. Hii hadithi ndiyo dalil, aslun bimaana dalil. Hii hadithi ni dalili ambayo wameitegemea wanavioni kwamba yafaa Waislamu kupeana tahnia na kupeana hongera Kwa kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahrun mubarak. Kisha anasema rahimahullah, wa kaifa la yubashsharu almu'minu bifathi abwabil jinan, vipi muislamu, vipi mu'min asipewe bishara bifathi abwabil jinani, kwa kufunguliwa milango ya pepo. Bila shak ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ataiacha milango ya pepo iko wazi, inasubiri yule ambaye kwamba anataka kuingia na akajipotoshea kwa ibada na qiyam na anwa'u ta'at, bila shaka anastahiki kupewa hongera. Fakaifa la yubashsharu almu'minu bifathi abwabil jinan, vipi muislamu asipewe bishara kwa kufunguliwa milango ya janna. Wa kaifa la yubashsharu almudhnibu bighalqi abwabin niran, na vipi asipewe bishara yule mudhnib, yule ambaye kwamba alikuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda wa miezi 11. Saa hii Allah jalla wa ala ameifunga milango ya moto kwa sababu liqillati almudhnibina fi hadha ash-shahr. Kwa hivyo anatakiwa fil haqiqa yule mudhnib, yule ambaye kwamba anamkosea Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi mingine, anatakiwa apewe hongera katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu zile asbab zenye kumpelekea yeye katika maasi na asbab zenye kumpelekea katika moto zote Allah subhanahu wa ta'ala amezizuia. Wa kaifa la yubashsharu al-aqil, vipi asipewe bishara yule mwenye akili na busara na akili zilizokomaa, akili timamu, biwaqtin, asipewe bishara kwa wakati ambao kwamba laysa fiha awqatun min az-zaman, hazilingani na nyakati nyinginezo katika zama za mwaka mzima. Bila shak astahiki muislamu kupewa hongera kwa kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika iman, jambo la kwanza muislamu anatakiwa amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii neema. Anasema Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, bulughu shahri ramadhana wa siyamuhu ni'matun 'azima, kufikiwa na mwezi wa Ramadhan na ukafikiwa kufunga mwezi wa Ramadhani, ni'matun 'azimatun, ni neema kubwa, liman aqdarahu Allahu alayhi, kwa yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwezesha, Allah amekadiria kwamba wewe ufikiwe na huu mwezi. Ahibati alkiram, kam minan nasi alyawm, ni wangapi katika waislamu wenzetu, wengine tumewazika leo na wengine watazikwa kesho, na la ahada minna yadri, hakuna mtu ambaye katika sisi anajua kwamba atamaliza mwezi wa Ramadhani ama hamalizi. Lidhalika, kwa yule ambaye amefikiwa na mwezi huu, fil haqiqa wallahi ahibati alkiram, ni'matun adhima. Ndio maana anasema al-Hafidh Ibn Rajab, bulughu shahri ramadhana wa siyamuhu ni'matun adhima liman aqdarahu Allahu alayhi, kufikiwa na mwezi wa Ramadhani na ukafikiwa kufunga, hakika ni neema kubwa kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria kufikiwa na mwezi huu. Kisha anasema rahimahullah, wayadullu lidhalik, na inajulisha dalili ya kuonyesha kufikiwa na mwezi wa Ramadhani ni neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia. Hadithu thalatha, hadithi ya wale watu watatu, alladhina istushhida ithnani minhuma, ambao wawili kati ya wale watatu waliuliwa katika vita, famatu shuhada, walishiriki katika vita. Walikuja watu watatu kutoka Yemen, na wote hawa watu watatu walislimu pamoja. Walhadithu mukharraj fi musnad al-Imam Ahmad min hadithi Abi Talha radhiyallahu anhu. Anasema Abu Talha radhiyallahu anhu, walikuja watu watatu kutoka Yemen, wote walislimu siku moja mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam. Wakawa